Boss Nyaw Online TV. Online TV. Assalamu alaikum warahmatullahi taala barakatuh. Karibuni, karibuni kwenye channel yetu hii Boss Nyaw Online TV. Leo ni mwendelezo wa masomo yetu mbalimbali. Leo ni mwendelezo wa somo letu maalum, Badilika Mwisho wa Dunia Unakuja. Badilika Mwisho wa Dunia Unakuja, sehemu ya tatu. Kipande tulichomalizia mara mwisho ilikuwa tumefika hapa. Awali ya yote, kama huja subscribe kwa channel yetu hii, tafadhali subscribe na kulike na kushare pia. Vile vile bonyeza alama ya notification, yani sehemu ya kengele hapo, na kama itakuwa usha subscribe basi endelea kulike na kushare na kucomment na wenzio waweze kujifunza zaidi. Ama kipande tulichomalizia ilikuwa ni aya hii inasema, wayastajilunaka biladhabi waliyukhalifu Allahu wa'dahu wa inna yawman inda rabbika kaalfu sinatin mimma ta'udun, na wanakuhimiza kuhusu adhabu wakidai kama wanayoyasema ni kweli, basi na iletwe adhabu hiyo, lakini Mwenyezi Mungu hatahalifu ahadi yake, na hakika siku moja kwa Mola wako mlezi ni kama miaka 1000 mnayohesabu. Kwa maana hiyo tunaendelea sehemu ya tatu. Yudabbiru amra min as-samai ila al-ardi thumma ya'ruju ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu alfa sanati mimma ta'udun. Yeye Mwenyezi Mungu ndiye anayepanga mambo yote yaliyo baina ya mbingu na ardhi, kisha yanapanda kwake kwa siku ambayo kipimo chake ni miaka 1000 kwa mnavyohesabu nyinyi. Mnavyohesabu nyinyi. Tukio la kukunjwa kunjwa kwa jua na kuondoa mwangaza wake na kuwa nyota nyeusi iliyokufa, ambalo tukio hilo litapelekea nyota kuangukia usoni wa dunia, ndiyo sababu kubwa ya dunia kushindwa kuendelea kutanuka na hatimaye kuangamia. Katika sayari ya anga, jambo hili la jua kukunjika na kukosa mwangaza na pia nyota kuanguka kama ilivyoelezwa katika Qur'ani si jambo geni, kwani katika sayansi ya miaka ya karibuni limewekwa wazi kama ilivyoelezwa na Qur'ani, miaka ambayo ilishuka mwaka 610,633. Yafuatayo ni maelezo ya kisayansi yenye kichwa cha habari Can the Sun Explode? The sun in type of G star will die in about 5 billion years. The sun will have used up most of its hydrogen and its core will have become denser than now is. Because of this, pretty sure the sun core will heat up too. This will cause the sun to expand so much that it will envelop Mercury and Venus and also vaporize the earth. Then the sun will be now as red giant and its color will have changed from yellow to orange red. Tafsiri: jua ambalo ni moja ya aina ya nyota kubwa litakufa kiasi miaka milioni 5. Jua litakuwa limekwisha tumia sehemu kubwa ya hewa yake ya hydrogen, na umbile la jua litakuwa kubwa zaidi ya lilivyo sasa. Kwa sababu ya msukumo huo, umbile la jua litapata joto mpaka kufikia Kelvin milioni 100 sawa na Fahrenheit milioni 180 badala ya joto lake la kawaida ambalo ni Kelvin milioni 10 sawa na Fahrenheit milioni 18. Jambo hili litasababisha jua kutanuka kiasi cha kwamba litafunika sayansi ya zebaki na Zuhura, na jua wakati huo litajulikana kama nyota kubwa nyekundu. Rangi yake itabadilika kutoka manjano kuwa njano nyekundu. Maelezo hayo yanaendelea kama ifuatavyo. Swelling the dew To heart when any matter get heat it expand, so sun intense heat will be enough to fuse the helium into the large atom, and as long as it is helium lasts it is time, it will continue to shine for about year. During this time, however, the sun will begin to shrink due to its losing mass. When its fuel run out, it will become a white dwarf star that shines because it is producing energy through fusion. When the sun runs out of the heat, it will be a huge black chunk of carbon floating in space. It will be calling a black dwarf dead star. Tafsiri: kutanuka kwa jua kunatokana na joto, kwani hili chochote kinapopata joto hutanuka. Hivyo basi joto kali la jua litatosha kuunganisha hewa ya helium kwenye chembe chembe kubwa, na wakati helium inaendelea kuisha, jua itaendelea kuangaza kwa miaka milioni 100 ijayo. Katika kipindi hiki, hata hivyo, jua tayari litakuwa limeshaanza kujikunja kutokana na kupungua uzito wake. Wakati hewa hivyo helium ikiendelea kuisha, jua litakuwa ni nyota ndogo nyeupe inayong'aa, na kung'aa huko ni kwa sababu ya moto na si kwa sababu inatoka nishati. Wakati jua likiendelea kupoteza joto, litageuka kuwa kipande cheusi chenye kuelea hewani. Wakati huo jua litaitwa nyota ndogo nyeusi iliyokufa, a black dwarf dead star. Maelezo yote hayo ndiyo Mwenyezi Mungu ameeleza kwa ufupi katika Qur'ani 81:1-2, aya ya kwanza na ya pili. Iza shamsu kuwirat wa iza nujumu kadarat, pindi hili jua litakapokunjwa kunjwa na kufutwa mwangaza wake, na pindi hizi nyota zitakapoanguka juu ya ardhi. Rejea Suratu Swafa watu. Tafsiri ya Sheikh Ali Sabuni Al-Ashiyati Sawir, maelezo ya aya 81. Yapo mambo sita mazito yatakayoshiria kama tayari kiama kimeshafika. Kiama kishafika. Jua litazima mwangaza wake ghafla, na wakati huo watu watakuwa katika shughuli zao za kawaida. Yaani jua litazima mwangaza wake ghafla, na wakati huo watu watakuwa katika shughuli zao za kawaida, yaani bila kutambua kama tayari na kimesha tushaingiwa na kiama. Wakati wakiwa katika hali hiyo, nyota zitaanguka. Nyota zitaanguka. Tatu, wakati wakiwa katika hali hiyo, milima itang'oka kutoka katika ardhi na kutawanyika hewani. Nne, wanyama pamoja na ndege watachanganikiana bila kuzuriana, yaani wanyama na ndege watakuwa pamoja bila kutafunana tafunana au kuvurugana. Bahari zitawaka moto, ile maji bahari hiyo itawaka moto. Upepo mkali usiokuwa na kifani utavuma katika kila upande wa dunia. Maelezo yote hayo yanatokana na sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam radhiyallahu anhu Rabiu bin Anas. Vile vile rejea Qur'ani 81 aya ya kwanza hadi ya 6. Angalizo. Ama kuhusiana na madai hayo ya kisayansi kuwa kiama kutatokea baada ya miaka milioni 100 na baadhi ya wanasayansi wa chuo kikuu cha Stanford kwamba ni baada ya miaka milioni 10 au 20. Madai hayo ni ya kupuuzwa, sio ya kweli, na ameshapewa majibu katika Qur'ani Suratul Al-Mariji aya sura aya ya 6 mpaka ya 9 Suratul Marij. Innahu yarawnahu ba'ida wa narahu qariba yawma takunu as-samaa'u kalmuhl wa takunu al-jibalu kal'ihn. Hakika wao wanaiona siku ya kiyama iko mbali, Na sisi tunaiona iko karibu, siku ambayo mbingu zitakapokuwa kama maaden iliyoyayushwa ama sufi, na milima itakuwa kama sufi. Ni vyema kupuuza fikra zozote za kibinadamu itakayoelekeza mwaka utakaotokea kiama. Hii ni kwa sababu hakuna anayejua lini kiama kitatokea bila yeye Mwenyezi Mungu peke yake. Rejea Qur'ani 31, yani aya 31 mpaka 34. Inna Allaha indahu ilmu saati wa yunazzilu al-ghaytha wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun madha taksibu ghada wa ma tadru nafsu bil ayyi ardu tamutu inna Allaha alimun khabir. Mwenyezi Mungu peke yake ndiye mwenye ilmu ya kiyama, na yeye ndiye anayeiteremsha mvua na anavijua vilivyomo ndani ya matumbo ya uzazi, na haijui nafsi yoyote itachuma nini kesho, wala nafsi yoyote haijui itafia nchi gani. Hakika Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kujua, mwenye habari. Na ndugu yangu, tuishie hapa sehemu ya tatu, Badilika, Mwisho wa Dunia Unakuja. Tusome kitabu chetu hichi taratibu taratibu mpaka tutapokimaliza. Kitabu hichi kinaelezea dalili kubwa kubwa za kiama, ndogo ndogo pamoja na kubwa kubwa, dalili za kiama na uwepo wa kiama na uwepo wa uumbaji. Kwa maana hiyo, tafadhali kuwa na mimi mwendelezo wake wa masomo haya naokuletea somo ambalo Badilika Mwisho wa Dunia Unakuja, tuweze kukitambua kitabu hicho mpaka mwisho wake. Itakuwa tumejifunza mengi, na tujifunze na tuyafanyie kazi. Tafadhali subscribe kama hujasubscribe kwa channel yetu hii Boss Nyaw Online TV, na vile vile, na kama kuna swali lolote au jambo lolote, weka comment yako chini hapo ya channel yetu. Ahsantu. Boss Nyaw Online TV, Online TV.